Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari the Boss Lady ameweza kwenda sehemu fulani hivi kuweza kula bata, na tunaona akiwa katika boti, na kuna namna moja ama nyingine alikuwa ametoka kwa ajili ya kuweza kula maisha, au sio? Unajua afanya yote, lakini kwa namna moja ama nyingine inabidi usisahau kula maisha. Sasa kupitia page yake ya Instagram ameweza kushare nasi video kupitia Insta story yake na kuonyesha kwa namna moja ama nyingine. Tunaona Zari ameweza kuonyesha maisha yake, yani anavyokula bata kwenye boti, lakini pia tunaona ni sehemu fulani hivi ambazo watu wenye pesa wamekuwa wakienda. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwatakia wale wote ambao walikuwa wamefunga mfungo wa Ramadhani, au sio? Basi aweze kuwatakia sikukuu ya Eid. Aliweza kuandika kwamba Eid Mubarak, na katika hiyo caption tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona watu wengi wamekuja kwa sababu kwa wamependeza kweli kweli, na wengi ukija hapa, mmoja akasema you are so beautiful. Akajibiwa na Zari akaandika thank you sis. Huyu ni DJ Zinhle, nadhani huyu ni kutokea pale South Africa, ambapo African number 1 female DJ ni DJ wa kike, ambapo aliweza kuandika kwa maoni akisema you are so beautiful, kwamba Zari ya yuko so beautiful. Mwingine anasema kwamba correction please, she's too much beautiful, that beautiful with the brain. Manake naomba niweze au sio, niweze kukupa kuweza yani kukusahihisha kwamba ni mzuri sana kwa sababu ana maoni, au sio, ana maoni ambayo kwa namna moja ama yani ana akili ana akili, yani ana uzuri pia na akili. Uzuri tu bila akili ni uongo, kwa sababu unatakiwa kidogo uwe na akili na pia uzuri wako uweze kutumia vizuri, au sio? Kwa sababu uzuri bila akili manake kuna namna fulani unakuja kupoteza. Anasema mama I love you so much. Mwingine anaandika wewe mama ni mzuri jamani. Mwingine anasema kwamba akaja hapa kaandika kwamba beautiful you haven't checked, okay. Mwingine anasema boss lady we can feel the heat. Pia tunaweza tuka feel the heat. Mwingine akaja hapa akaandika fine woman, au sio? Yeah, yuko fine kweli kweli, happy Eid Mubarak. Yeah, kwa pengine labda atakuwa anapeleka salamu hizi kwa Diamond Platnumz, au sio? Sababu yeye ni baba mtoto wake na kuna mmoja ama nyingine, yeah, and deserve, au sio? Mwingine akaandika Mati, you look so beautiful. Mwingine akaandika fantastic man, fantastic mom, fantastic mom, maana yake ni mama ambaye yuko vizuri. Mwingine it's the smile for me, au sio? Ni tabasamu langu. Mwingine kaandika mashallah, of course amependeza kweli kweli. Mwingine ka wow. Mwingine kwamba I love you Mama Tiffah, you so cute madam, so cute. Just take a look at this beauty, kwamba hemu angalia uzuri wa huyu Zari. Mwingine sema Eid Mubarak to you. Hii ni familia yake. Mwingine kaandika naomba Eid yangu basi, akimwambia Zari anaomba Eid yake. Mwingine akaja hapa akaweka Zari you are so beautiful baby. Maana yake kuna namna moja ama nyingine Zari yuko beautiful. Mwingine kaandika kwamba my favorite, I enjoyed watching you on Young Famous and African, kwamba ana enjoy sana anavyomuona katika ile show yake, na akaandika I like how you stood out and owned your opinions, kwamba naelewa jinsi ambavyo unashikilia mitazamo yako. Mwingine kaandika Mama T and me umependeza, nijibu ni kavimbi mtaani kwetu Mama T, au sio? Haya, mwingine akaandika kwamba TZ hamna Eid, nchi ya kipekee sana. Kwa sababu tunajua kule Kenya Tunaona Kenya wametangaza Eid kwamba itakuwa ni leo, mwezi umeonekana Ilikuwa ni juzi, au sio? Yeah, ilikuwa ni jana waliona mwezi katika kaunti ya Lamu, au sio? Katika kaunti ya Lamu tunaona mwezi umeweza kuandama. Kwa wanasema kwamba mwezi Tanzania haujaonekana. Mwingine anasema kwamba stunning, gorgeous, you are so gorgeous Mama T. Mwingine anasema how does Diamond Platnumz feels when he sees these kind of pics? How beautiful this boss lady is glowing each and every day. Kwamba Diamond anajisikiaje akiona picha za namna hii, uzuri au sio, na jinsi ambavyo anabarikiwa kila siku. Kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine anajisikiaje? Anajisikiaje? Mwingine anasema kwamba Eid Mubarak tu. I mean I think you so beautiful baby girl. Au sio? Akimjibu Zari akaandika mean I think it's beautiful mashallah. Yes, you look beautiful. Eid Mubarak tu. Hongera, umependeza. Mwingine anasema how same beautiful. Mwingine kaandika Eid Mubarak. Mwingine anasema you're so beautiful. Mwingine kaandika you're so beautiful Zarina. Wengi wamekuwa wakimpa pongezi. Mwingine kaandika kwamba this makeup, this hair, yes face. Au sio? Makeup imekaa vizuri, nywele, uso, yeah, yuko vizuri kabisa. Mwingine akaja hapa akaandika maoni yake akisema how far Idi kesho kwenu, kwetu leo. Akisema Idi kesho, au sio? Yeah, kwa namna moja ama nyingine, kwa nchi nyingine wasi tayari ubwabwa ushaiva na watu tayari washavunja jungu. Kwa namna moja ama nyingine watu tayari washasherehekea sikukuu, lakini kwetu bwana bado. Kwetu bado. Mkisema you're so beautiful, Eid Mubarak. Africa is waiting for season 2 please. Kwamba Afrika inasubiria season 2 ya Young Famous and African, ambayo ni show ambayo inapatikana kule Netflix. Nadhani ujumbe huu kamtumia baba watoto wake Diamond Platnumz, na naamini kabisa kwamba umemfikia, na kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yeye Zari ni mwanamke ambaye ana mafanikio makubwa sana, ameweza kumtakia kila la heri, Idi njema. Kwa sababu kwa Diamond bado Idi bado bwana, haijafika muda wake. Nadhani itakuwa ni kesho. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Zari kumtakia Eid njema Diamond Platnumz, na Diamond atajisikiaje akiziona picha za Zari?